Ulimwengu aliye kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi, akaja, akaja kwa mimi, akaja, akaja kwa mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi. Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni, ni la ajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kunifia mimi, kunifia mimi, ni la ajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kunifia, kunifia mimi, kunifia, kunifia mimi, ni la ajabu ya jinsi gani kunifia mimi. Amina. Mungu abariki sana. Baba, asante Yesu kwa neema yako. Wewe umetupa neema hii ya kuwepo tena cha ibada hii. Mungu, tunajua unaenda kuutumia muda wako mzuri kutufundisha. Kaachie neema na mafunuo yako katika neno hili, ukalifanye neno litakaloweza kuleta mageuzi mazuri katika maisha ya kiroho ya watumishi wako. Ninaachilia nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu yakashuke na kuitengeneza nafsi iliyokufa kwa nafsi hai tena, bali mamlaka yako hodari yakizungumza kwa Roho wako Mtakatifu. Nikiomba katika imani, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na imani tuna furaha iliyoje kufika ibadani. Amina. Tunapenda sana kujifunza. Amina. Tunapenda kujifunza. Kwa majina naitwa Mshindi Ashukeni Mwasibata, ni mwalimu wa mafundisho ya neno la Mungu. Jina ambalo libarikiwe. Naamini Mungu ndo ameweka huduma hii ndani yangu. Jina ambalo libarikiwe. Lakini kwa neema ya Mungu tunashinda. Jina ambalo libarikiwe. Kwa neema ya Mungu tunashinda, tena zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu ametupa maarifa mengi, ndio maana nasi tumesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Nadhani kwa wale ambao wanapita pita kwenye mitandao waliweza kuona tulikuwa tumeweka tangazo huko ambalo lilikuwa likizungumzia ibada leo hii. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu wetu ni mwema na ana nguvu, kwa sababu tutakuwa live, ibada zetu zitakuwa zikifanyika kwa neema ya Mungu, ulimwengu utakuwa ukitutazama.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hili lengo si lengo la kwamba tunazungumza wenyewe kila wakati, bali tunataka tuzungumze hata mataifa wajue tunachokizungumza, kwamba hatubabaishi, bali tunamzungumza Mungu aliye hai na aliyebeba neema kwetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yeye Kristo alithubutu kufa kwa ajili yako, jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ukazungumza kwa maandiko yake kwa kukiri wazi kwamba utaufanya mwili wako kuwa dhabihu takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Dhabihu, sadaka, manake umejitolea kama sadaka mbele za nani? Za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa heshima na taadhima nitamshukuru Baba, asante kwa neema hii na kibali ulichoachilia. Na shukuru sana kwa kuwa Mungu amezidi kuachilia vipawa vikuu kwa vijana. Amina. Atafanya huduma zikue kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Si kiishie kwa Mwalimu Mshindi, bali kiendelee mbele kwa mtu mwingine na mtu mwingine. Amina. Utakapoonekana hapa ukajifundisha kitu ambacho kitamjenga mtu mwingine, sio mahali hapa tu. Yule anayekutazama katika picha, anayekutazama katika runinga, televisheni huko, aweze kutambua kwamba unachokitenda ni kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawana taarifa hizi kwamba pia kuna chaneli iko pale WhatsApp. Jina la Bwana libarikiwe. Unasearch tu Mwalimu Mshindi, utaweza kujipatia. Kuna masomo kule yanakuwa yanawekwa. Jina la Bwana libarikiwe. Masomo kuhusu ndoa yako kule, unaweza kuchota maarifa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisearch tu Mwalimu Mshindi utakuletea. Jina la Bwana libarikiwe. Huo Mungu amenipa maono yasiyopunguka, ni maono yaliyobebwa na neema ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alinipa maono ya kuweza kuunda kitu ambacho ni kama huduma. Huduma hiyo ambayo haitaishia bali itafika mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna huduma inaitwa Lijue Neno Likae Kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Lijue neno likae kinywani. Lijue neno likae ndani yako. Amina. Hii huduma iko na inazidi kukua taratibu na itafika mbali ili iweze kukufundisha wewe neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu la leo, naomba kwa makini. Somo letu la leo naenda na kichwa kinachosema jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nao andika jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba unatambua kipawa pia unakiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mara Mungu ni mwema na ana nguvu. Sasa nataka nikatoe mbinu ambayo itakufanya wewe kuelewa na kujua ni jinsi gani utatambua kipawa chako na utakiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu anakupenda wewe, kumbuka anapenda hata kile kitu kilicho ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya msingi nasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Chukua Biblia naisoma. Wakorintho wa kwanza 12. Taanza mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Wa kwanza 12 mstari wa 4.
Yes.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Yeah. Basi kuna utofauti nini wa karama, lakini Roho ni yeye yule.
Tena pana
Tofauti za huduma, lakini Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Pia yes, kuna utofauti wa kuzitenda kazi, lakini anayezungumziwa Mungu ni yeye yule katika kuyatenda yote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia kutambua kipawa, jina la Bwana libarikiwe. Je, tunaambiwa hapo na maandiko kwamba kuna aina ya vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yule atendaye katika vile vipawa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kutambua kama vipawa viko ni vingi mno? Mungu mwenyewe ndiye aliyeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza kutambua kipawa cha kuimba, kipawa cha kutoa, kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kuzungumza vizuri, kipawa cha hekima, lakini Mungu ni yeye yule. Jina la Bwana libarikiwe. Utawezaje kuendeleza kipawa chako ukiwa ni kutambua? Warumi 12:6 anasema tunayo karama tofauti kulingana na neema tuliyopewa. Tunayo karama tofauti kulingana na neema tuliyopewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe unaweza kusema leo ninapenda kuzungumza kama Mwalimu Mshindi anavyozungumza vizuri, anavyozungumza vibaya, lakini ni kwa jinsi neema aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neema hii iliyo ndani yangu ni neema iliyo ndani ya mwimbaji. Neema hii iliyo ndani yangu ni neema iliyo ndani ya mtu aliyedai katika vita, aliyedai kwenye maombi, aliyedai kwenye mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii unakuta mtu huwa anasemeshwa na Mungu kwa maana ya kwamba kila wakati amekuwa taswira yake akijijengea kwenye kuimba, maneno yake kila wakati yanazungumza kuimba, maneno yake kila wakati yanazungumza kufundisha, hisia yake kila wakati inazungumza kunena habari njema, lakini anashindwa kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipawa. Mungu anapoanza kuzungumza na wewe kwa habari ya kipawa chako, Bwana Yesu asifiwe. Tunaita kuna kitu kinaitwa kukereketwa. Mtu anakuwa anakereketwa na kitu ila yeye mwenyewe afahamu kwa nini kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta kila wakati anatamani kupiga pambio pale, akiwa nyumbani yeye ni pambio, akiwa kwenye shamba yeye ni pambio, akiwa kwenye biashara yeye ni pambio, lakini anashindwa kutambua kwamba ni kitu gani kinahitajika, ni karama gani ambayo Mungu ameweza kuiweka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotambua kipawa, nimekwambia kipawa kinaanza na mazingira ya kwamba uchocheo. Bwana Yesu asifiwe. Uchocheo, unakuta kuna kitu kipo ndani kinakuwa kinazungumza kila mara, otherwise hata kwenye ndoto kinakujia kwamba wewe ni mtoaji mzuri, wewe ni mwimbaji bora. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa unakitambua kwa kukisikiliza. Mwambie mwenzako kukisikiliza. Mwambie kipawa unakitambua kwa kukisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa kilicho ndani yako kinasikilizwa kwa sababu kinaongea ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kinaongea ndani yako. Maendelezo hakukiendeleza kipawa kile kinatokana na wale watu waliowasikiliza au waliowashirikisha kukusikiliza wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wanaanza kutoa sapoti ya kukiendeleza kipawa chako, lakini katika watu hao kuna makundi ya aina hizi mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Kundi la moja anaweza akakukatisha tamaa. Kundi namba mbili atakwambia bwana, usikate tamaa, wewe songa mbele. Lakini je, shida linakuja wapi? Ulikisikia kipawa, kipawa ulikisikia.
Wa shambani hujakitendea kazi. Kipawa ulikisikia kutoka nyumbani hukukitendea kazi, wanakiendeleza utatoka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa yuko kwenye madhabahu hii, lakini Mungu anazungumza naye kwa habari ya maendeleo ya kanisa. Inawezekana Mungu amempa huduma ya kujitolea, au Mungu kamimina kipawa cha kujitolea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kipawa kile kinapozungumza kuanzia ndani, kukiendeleza kipawa kile ni kwa wale wanaokiona jinsi unavyokitendea kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wanaokiona ukikitendea kazi. Ndio maana tunaona mchungaji akiweka mkono juu yako anakiendeleza. Utaona wenzako wakisapoti huduma yako wanaiendeleza. Kwa sababu gani? Umeweza kuizilisha, wewe ulisikiliza, umeweza kuileta juu ya madhabahu. Ulikuwa mwimbaji ukamtolea Mungu kwa kipawa chako kwa kuimba juu ya madhabahu. Ndio maana madhabahu itajitolea kukiendeleza, madhabahu itajitolea kukiinua, madhabahu itajitolea kukifanya kikajulikana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini tunazungumzia habari ya kipawa? Kwa sababu leo hii kuna mtu kwenye mazingira yake anatambua kwamba kipawa chake anaweza kusimamia watoto vizuri, lakini yeye anakuwa anakisikiliza tu, ila akiweki kwenye mazingira ya kukiendeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Unakuta mtu anaweza kufanya madhabahu ikawa na mpangilio mzuri, lakini kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusikiliza tu, hakiwezi kikaendelea. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo nitakitambua kipawa changu. Kuanzia leo nitakitambua kipawa changu kwenye kuimba, kuabudu, kusifu, nitakiendeleza, nitakiendeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kusudi la Mungu amewekwa, au kusudi lake Mungu aliloweka ndani yako. Kile kipawa alichokuwekea wewe, ana maana ya kwamba hiko jambo linahitajika wewe ulifanye ili kile kitu kilicho ndani kijulikane. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Hivi nataka niulize swali. Wewe ukabuni labda ukawasha wazo kwamba kuna kitu nakifikiria kufanya, otherwise biashara. Amina. Ukasema kuanzia kesho nitakuwa nikitoka hapa kwenda porini kuchomoa matunda. Amina. Yale matunda ukishayachukua ukayaleta ndani, je, uliwaza mwenyewe? Ulijichukua mwenyewe kwenda porini kubeba yale matunda kuyaleta nyumbani? Je, wanunuzi wanajua kwamba wewe unauza matunda? Eh? Wanajua? Nauliza, naongea na mtu aliyewahi hapa, na wanunuzi wanajua kwamba wewe ni mchomoaji wa matunda na ni muuzaji? Eh? Hapana, eh? Kwa sababu gani hawajui? Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna mazingira ya kuendeleza ile biashara hujayafanya. Amina. Kuna mazingira ya kuweza kuifanya biashara ikajulikana hujayafanya. Sasa leo hii mtu ana huduma iko ndani, ila anaiacha izeekee kwenye mwili wake, alafu anazidi kujilaumu kwamba sasa kama ndo muuzaji unasema mimi sipati wateja, matunda yananiozea, yananiharibikia. Ni kwa jinsi gani ya ujinga wako? Huduma iko ndani, lakini umeshindwa kufanya ukaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine ni waombaji bora, akisikia leo nimemwambia omba, nitaomba baadaye. Wewe leo hii unatakiwa uwe ibadani uombe wewe.
Na kazi nyingi za kufanya. Kuna vitu inabidi niende nikavifanye leo. Anasema kwamba ile huduma haitajulikana kwa huduma bila wewe kuionyesha nini? Huduma. Hii iweze kuendelea, inatakiwa ipate watu watakaoiendeleza huduma. Hili kipawa kizidi kukua, kinatakiwa kipate watu watakaokikuza kipawa. Ila jua yote ya yote, kipawa hicho na huduma hiyo ni vya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Mungu abariki sana. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 1:6. Timotheo wa pili 1:6 ndicho kitabu nilichoweza kukiweka na ndio key point ya neno letu la leo. Kinasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha ukichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hiyo nakukumbusha, kama ni kipawa, kama ni huduma, na kama ni karama, huichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa kama nitakwambia huduma au kipawa, kama Mungu alivyosema, viko vya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine yuko kwenye madhabahu, ila karama yake ni kuzungumza vyema na watu wengine. Kuna mtu mwingine yuko madhabahuni, ila karama yake ni kujitolea kusaidia watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine yuko madhabahuni, ila karama yake ni kutoa neno la faraja kwa watu wengine. Sasa wewe kila siku Mungu akikuonyesha mambo kwamba kichwani mwako humo kuna mistari mizuri ambayo ukiitoa kwa watu wengine watafarijika. Wewe unabaki hivyo hivyo, unajikuta wewe yani ndo nani, ndio mtu aliyefungwa na kufuli kwenye kinywa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sijui unajikuta nani vile, yani kwamba wewe kile kitu kilicho ndani yako cha kwako tu, cha kwako tu. Hapana. Kumbuka unaambiwa kwamba Mungu ndiye aliyeweka. Kifanye kipawa hicho kiendelee. Kifanye kipawa hicho kikue. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kipawa au karama? Nini maana ya kipawa au karama? Nasema kipawa cha kiroho ni uwezo maalum unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa waamini kwa ajili ya kuitumikia kanisa na kuujenga mwili wa Kristo. Tarejea. Kipawa cha kiroho ni uwezo maalum unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa waamini kwa ajili ya kulitumikia kanisa na kuujenga mwili wa Kristo. Kipawa cha kiroho ni uwezo maalum unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa waamini kwa ajili ya kulitumikia kanisa na kujenga mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kimetolewa. Kipawa cha kiroho kinatolewa na Roho Mtakatifu kwa yule mtu anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anayeamini na ufahamu yake au fahamu yake imekaa tayari kwa kulijenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa sababu maisha yetu sisi yanaongozwa na kipawa. Maisha yetu sisi yanaongozwa na kipawa. Na kipawa hicho unaambiwa mtu sahihi anayetoa kipawa hicho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Roho Mtakatifu yuko tayari kukupa wewe kipawa, Si ukae nacho, si ubweteke nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Umepewa kipawa ulitumikie kanisa na kujenga mwili wa nani? Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ili ujenge mwili wa Kristo, maisha yako wewe yanajengwa na kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwingine ana kipawa cha kuzungumza na Mungu, Mungu akamsikia, lakini yeye ndani ya masaa 12 ya siku, ukaongeza ikakamilika masaa 24 ya siku, hakuna hata sekunde 20 au dakika moja anaitumia kuzungumza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika masaa 12 ya leo hakuna hata nafasi anaitumia kumfikiria Mungu. Yuko busy na majukumu yake, kafikiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Maisha yetu sisi yanajenga na kuinuliwa kwa kipawa. Ndio maana huduma ya kimungu inakuwa kwa sababu ya nini? Kipawa. Aina za vipawa katika Biblia. Kipawa na mmoja naweza tukasema kipawa cha unabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa cha unabii. Kipawa hiki mtu yuko ndani ya kanisa, lakini kapewa kipawa cha unabii ili atabiri kwa watu wengine, ili aweze kuzungumzia kesho ya mtu mwingine, hasa aweze kuwa faida kwa taifa juu ya yale mambo yanaendelea. Lakini unakuta bado mtu kabweteka, anashindwa kukiendeleza kipawa. Ndio maana kwa nafasi nyingine watu wamekuwa ni namba moja kwa kuweza kuharibu vipawa vya kimungu, kuweka vipawa vya kibinadamu, kujipatia manufaa nje na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaambiwa kipawa hicho ni Mungu kaweka, kinatakiwa kifuate misingi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tabiri kama jinsi Mungu anavyokuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Unapozungumza na Mungu anasema na wewe direct. Kama Nabii Musa. Musa aliweza kuzungumza na Mungu, Mungu akamfanya Musa kuwa ni mtu mjumbe mzuri kwa taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Walitoka Misri, waliingia Kanaani, lakini yote ya yote Mungu alimfanya Musa kuwa ni mjumbe mzuri wa kufikisha habari njema kwa taifa la nani? La Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Alitumia unabii aliopewa na Mungu na akaenda nao kwa misingi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe Mungu amekupa kusikia, Mungu amekupa kuona, jaribu kuona kwa misingi ya Mungu. Jaribu kusikia kwa misingi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mbili, kipawa cha maono au kutambua roho. Kipawa cha maono au kutambua roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipawa cha maono hiki ni kipawa ambacho Mungu naweza nikasema ameweka kwa binadamu asilimia wote. Wote wana hichi kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Ila wengi wao wanabweteka, wanashindwa kukitumia kipawa ipasavyo, kwa sababu Mungu anaweka maono ndani yako ili huduma iweze kukua, huduma iweze kufika mbali, lakini unakuta mtu hana nafasi, hatoi nafasi juu ya maono aliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Amina. Maono unayopewa Mungu akikupa maono ya mwaka kwamba mwaka huu mapema unatakiwa ufanye jambo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukawa huko nje na Mungu, ukafanya nje na yaani ukafanya kwa mapenzi yako baada ya mapenzi ya Mungu. Kumbuka, hutoona weza kuona maono mengine yakija ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu namba moja ya kupuuzia maono unayopewa na Mungu ni wewe mwenyewe. Jina Barikiwe. Wewe unaambia kwamba mwaka ujao unapoanza unatakiwa ufanye mbele za Mungu moja, mbili, tatu. Na utakapofika mbele za Mungu ukamkabidhi kwa uaminifu, Mungu atafungua. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atafungua njia na maono ya kwako yakainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba hata kwenye maisha yetu binafsi tuna maono. Amina. Ndio maana nakwambia kwamba maono au kipawa kilichobeba maono kipo kwa kila mtu, ila matumizi ndio yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kapewa kipawa au kapewa maono juu yake mwenyewe, au kapewa maono kwa ajili ya Mungu, yeye yale maono anayafanya kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Hiyo inatokea hata maisha yako yanaharibika, kusudi lako linapotea, unashindwa kujitambua wewe ni nani mbele za Kristo, unashindwa kujizungumza vyema mbele za Mungu kwa sababu umebaisha, umetofautisha kabisa yale maono ya Mungu na kuyafanya maono yako binafsi. Umeweza kuharibu kabisa maono ya Mungu ukayafanya maono ya kwako binafsi. Jina Bwana libarikiwe. Mungu amekupa maono kati ya wewe na yeye, wewe unafanya maono ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwambia mtumishi, mwaka ujao unatakiwa kufanya jambo shika juu ya madhabahu. Unatakiwa kununua vyombo vya muziki juu ya kanisa unalokuwa. Mungu amekupa maono wewe. Wewe unaanza kusema unaamka asubuhi, mke wangu, unajua Mungu amenipa maono haya jana, ameniambia niweze kununua vyombo vya muziki, sijui nitaweza. Naanza kushauriana pale, peke yako hutaweza, inabidi uende mkakana kabisa. Wewe maono peleka kanisani ili ukawashirikishe wale wote uweze kuharibu vizuri maono uliopewa wewe. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Ni kwa nini mtu anayefanikiwa kwenye maono huenda peke yake? Ni kwa nini? Kwa sababu maono private yeye unatembea na misingi private. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu wewe umepewa maono, ukayapokea maono, utaanza na misingi taratibu ya kuendeleza nini maono. Wale watu watakaokutazama na kuyapokea watayafanya maono hayo yakafika mbali, ila wakati wewe umeanza kuyatendea kazi nini maono. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuharibu maono. Ukiwa na maono kwa familia yako, nenda nayo katika misingi hii. Ukisema nimshirikishe fulani fulani fulani, yataharibiwa maono mapema. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Hautafanikiwa kwa sababu maono yako binafsi umeyafanya maono ya watu wengi. Hayatafika yanakokwenda kwa sababu yatakuwa yamepokea watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Pointi inayofuata nasema kipawa cha kufundisha. Kipawa cha kufundisha. Napozungumzia kipawa, nazungumza na wewe kwa sababu Mungu ameweka vipawa juu ya watu. Tunapokuzungumzia kipawa cha kufundisha, ni maana ya kwamba Mungu ameachilia neno ndani yako wewe uweze kufundisha, kueleza habari njema kwa watu wengine. Jina Bwana libarikiwe. Kuweza kulizungumza kusudi la Mungu lililo ndani yako kwa watu wengine. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia kufundisha, uweze kusema kulifundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe, kwa sababu neno la Mungu au andiko lililotoka katika Biblia ni hai na lina nguvu. Jina Bwana libarikiwe. Na maisha yetu sisi tunayoishi ni maisha halisi yanayotokana na maandiko yaliyo kwenye nini? Kwenye Biblia. Jina Bwana libarikiwe.
Kwa sababu kila kitu kinachotendeka na kufanyika ni uhalisia ya maisha ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunazungumza, kuna kitabu kinasema mama huitoa sheria kwa mwanawe, bali baba hutoa maagizo kwa mwanawe. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kama ni mama hata andiko hulijui, utawezaje kuitoa na kuifikisha elimu kwa mtoto wako? Jina Bwana libarikiwe. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Mama hutoa nini? Sheria kwa mwanawe. Baba hutoa maagizo kwa mwanawe. Jina Bwana libarikiwe. Kama mtu akatumia sheria ya mama kama yale mafundisho aliyojifunza, mama alimfundisha maadili mazuri, mama alimfanya kufika mbali, mama alimfanya kutii, mama alimfanya kuwa na heshima. Ile ni sheria. Jina Bwana libarikiwe. Hakiishi na sheria hiyo kwamba sheria inanifanya nitii, sheria inanifanya kuwa na heshima na watu wengine, sheria inanitakia kusikiliza watu wengine, sheria inanitaka kufanyaje? Kuwaheshimu watu wengine. Hiyo ni sheria. Baba atakwambia, mwanangu, nakutuma. Jina Bwana libarikiwe. Mwanangu, nakutuma. Sheria ya mama inakwambiaje? Uweze kuheshimu na kutii nini? Bwana Yesu asifiwe. Tayari ile ni elimu ambayo inampa mwanao pete kwa kwamba hatakuwa kwenye makuzi yaliyo bora na thabiti. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu yule mtoto atajifunza kupitia yule mama, atajifunza. Jina Bwana libarikiwe. Ataishika sheria ya mama, ataiendeleza sheria ya mama, ataifanya kuwa kipawa chenye kumjenga, hatakuwa ni mtu mwenye kuwafundisha watu wengine habari njema kwamba utii ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vipawa viko vingi, kuna kipawa cha miujiza na uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekupa kipawa cha kuombea watu na kuwaponya, lakini wewe unasema nitaanzia wapi? Kuomba sijui, kuzungumza na Mungu sijui, nitaanzia wapi kuwaponya watu wengine? Jiamini. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa kikishatambulishwa, Mungu ameanza kukitambulisha kipawa ndani. Amini kwamba Mungu ameshawaweka watu wa kukiendeleza, kwa sababu anayeleta kipawa hicho ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Amini ya kwamba kitakuwa na kuendeleza, watu wataponywa kupitia wewe, kwa sababu aliyeweka kipawa ni Mungu. Mungu ndiye atakayekifanya kile kipawa kikaendelea mbele. Haleluya, haleluya. Kipawa cha kutoa msaada au sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kipawa Mungu ameweka juu ya mtu, lakini leo hii nakuta mtu hana kipawa, lakini anashindwa kutambua kipawa chake kimetaka nini, kwa sababu maisha yetu sisi yanaangushwa na watu kuanza kushirikisha kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa, Mungu amekupa kipawa cha kutoa au kusaidia watu wengine. Unapojitoa kwa watu wengine ukalisikiliza neno linasema huyu mtu anajipendekeza, umeshavunjika moyo. Unajipendekeza sana kwa mchungaji, unajipendekeza sana madhabahuni, umeshavunjika moyo. Unajifanya unatoatoa sana. Wewe waambie kwa neno la hekima, kutoa ni moyo, si utajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kutoa ni moyo, si utajiri. Mungu aliyeweka kipawa cha utoaji, Mungu huyu huyu ndiye atakayeachilia vile vitu unavyotoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu huyo huyo ndiye atakayekupatia yale maagizo ya kupeleka huko, kupeleka kule, kwa sababu umetii, hata kupatia vitu vya kusaidia watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimeweza kusoma na kuzungumzia kwamba tusome kitabu cha Warumi 12 ile. Warumi 12. Soma mstari wa 7.
Warumi sura ya 12 mstari wa 7 nitasoma. Ikiwa ni huduma, narudia, ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Rejea.
Mstari wa 7. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Ikiwa ni nini? Ni huduma. Iwepo katika huduma zetu. Mwenye kufundisha na afundishe katika nini? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tuseme kitu kimoja kinasema jinsi ya kukitambua kipawa chako. Jinsi ya kukitambua kipawa chako. Ikiwa ni huduma iliyo ndani yako, sio yako binafsi, ifanye ni huduma itakayosaidia na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi ya kukitambua kipawa chako. Jali kile kinachovuta moyo wako kiroho. Jali kile kinachovuta moyo wako kiroho. Maono unayoona mara kwa mara, unatakiwa kujali. Nimesema unajua kitu hicho kinakuwa kinakuja mara kwa mara, kinakuhitaji ukifanya, japokuwa wewe unakuwa unajichekesha, kujikwepesha, lakini bado kile kipawa kinakung'ang'ania kwamba kipo cha kuimba, kipo cha kuzungumza na Mungu, kipo cha maombi, kipo cha kuponya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kinazungumza na wewe kwa maono. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Namba 2, sikiliza ushuhuda wa ndani na wa watu wanaokuzunguka. Sikiliza ushuhuda wa ndani na wa watu wanaokuzunguka, ndivyo kipawa kinatambulika. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umeona maono, umeyachukua na kuanza kuyatendea kazi. Hutaki kusikiliza shuhuda kutoka kwa watu wengine kwamba yule mtu fulani ni mtu bora, ni mtu mzuri, anajua maombi, anajua kufundisha, anajua kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipawa chako kitakuwa na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tatu inasema angalia eneo la upako linaposhuka unapofanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuimba ukawa ni mtu ambaye unaimba afu unajikuta ukiimba hata mwili masisimuko. Angalia eneo la upako linaposhuka unapofanya kazi ya Mungu, yaani indirect. Unakuta vitu vinafanya vikao vyenyewe, wewe mwenyewe uelewi, ila vinatendeka. Mungu anashuka kupitia uimbaji, Mungu anashuka kupitia mazungumzo baina yako na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na kukufanya bora, kufanya mshauri mzuri kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaonielewa punge mkono juu namna hii. Wanaonielewa punge mkono juu namna hii. Maana Mungu anazungumza na wewe jinsi ya kukitambua kipawa chako na kukiendeleza. Amina. Upako unashuka. Upo kwenye maombi, upako unashuka. Upo kwenye uimbaji, upako unashuka. Ukimtolea Mungu sadaka nzuri unajisikia vizuri. Ukimtolea Mungu kuomba maombi kwa watu wengine unajisikia vizuri. Ukimtolea Mungu muda wako kuliombea taifa letu unajisikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Zingatia hapo. Hiyo ndio kitu chako. Pale ambapo unajisikia vizuri, yaani upako unamiminika. Unanena kwa lugha isivyo, unazungumza na Mungu kwa uwezo ambao wewe mwenyewe unaona si wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Swali, jiulize, ni kipawa kipi kinawagusa watu Wanapokutana na wewe? Au mimi? Jina Bwana libarikiwe. Ni kipawa kipi kinawagusa watu wanapokutana na wewe? Jina Bwana libarikiwe. Unakuta mtu mwingine anasema, nikikutanaga na fulani nafarijika sana. Hicho ndio kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Unakuwa ni mtu ambaye unatendi kwa kuzungumzia, yaani jina lako linakuwa linawekwa mahali pa juu kila wakati, kwamba angekuwepo fulani ni jambo lisingeharibiwa, angekuwepo fulani mambo yangeenda sawa, ukimpata fulani utapona ugonjwa wako. Hicho ndio kipawa chako. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana liinuliwe. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana anatenda kwa nafasi yako. Jina Bwana liinuliwe. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nitakitambua kipawa changu, nitakitambua kipawa changu kwa mazingira, nitakuwa makini kukisikia. Jina Bwana libarikiwe. Mungu atafanya na kuwa makini kusikiliza yale mazingira ambayo ukifanya kitu cha kwanza, hakuna wakati ambao ni mzuri ukatenda jambo unajisikia amani. Hakuna wakati ambao ni mzuri ukafanya jambo unajisikia ni bora. Hakuna wakati ambao ni mzuri ukamtumikia Mungu unajikuta ni hodari. Maana kitabu cha Mithali 14 inasema, ninayaweza yote katika Bwana ananitia nani? Yes. Kama unayaweza yote katika Mungu, ni kwa nini kipawa chako kiwe dhaifu? Stuka, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe kwa niaba njema. Jina Bwana libarikiwe. Mungu anapenda mtumikie kwa huduma yako. Mungu anapenda mtumikie kwa maarifa yako. Jina Bwana libarikiwe. Mungu ameachilia kipawa kwa kutoa maarifa mazuri kwako. Jina Bwana libarikiwe. Mungu ameachilia kipawa kwa kusaidia, yaani kuwashauri watu wengine. Jina Bwana libarikiwe. Kuna mwingine Mungu, kuna mwingine anaweza kusema Mungu amempa kipawa cha kulia. Hadi akilia tu anajisikia vizuri. Jina Bwana libarikiwe. Hiyo ni aina ya kipawa ambacho anakuwa ni support kwa wanasema sijaona mwanamke mwombolezaji. Jina Bwana libarikiwe. Lakini katika wanawake hao sio wote wanaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweza akatoa vipawa vya kuomboleza kwa wanawake wote. Unakuta mwingine yupo kwenye mambo lakini yeye uso ni mkavu, ni mkavu. Mwingine hapa tungekuwa tuna kinga amejaza debe moja la maji ya machozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kipawa chake ni kulia. Yaani ni kulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una furaha mbele za Mungu, tupungiane mkono chini namna hii. Umtukuze Bwana kwa jinsi anavyofanya kupitia vipawa vilivyo ndani ya maisha yenu. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Endeleza kipawa chako. Kipawa chako kiendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama tumeshaona ni jinsi ya kuvitambua vipawa vyetu, nataka tumalizie na kipengele kinachofuata kinasema jinsi ya kuendeleza. Tumekitambua sasa, tunataka ukiendeleze. Unakiendeleza kipawa kwa jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wale wale ambao kila wakati tunasema mimi sitaweza Bwana, labda tusaidiane. Mbele ya maji unasema peke yangu sitaweza kubeba. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Peke yako unasema siwezi nikajitegemea. Ufahamu wako unasema mimi hapa peke yangu nitakuwa nalia. Hapana. Mungu ameweka kipawa kiko ndani yako, kifanye kiendelee kikiwa ndani yako. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kipawa kipo ndani, unataka wewe aje mama fulani aje akiendeleze kipawa ambacho wewe umekifunikia, umekificha. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Pokea kwa neema ya Mungu, maana Mungu ameachilia neno jema juu ya maisha yako leo. Mungu ameachilia neno la mafunuo siku yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari kuviendeleza vipawa vyetu? Wangapi tumebeba neema kuendeleza vipawa vyetu? Mungu anaenda kufanya kwa kiwango Yesu yuko tena. Yesu anaenda kufanya, Yesu anaenda kuponya na kuinua. Waimbaji, endeleza vipawa vyenu. Waimbaji, endeleza vipawa vyenu. Watoaji, endeleza vipawa vyenu. Wazungumzaji, endeleza vipawa vyenu. Washauri, endeleza vipawa vyenu. Wenye neema, endeleza vipawa vyenu. Wenye juhudi, wenye neema, wenye akili, wenye maarifa, endeleza vipawa vyenu. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Hawezi akatokea mtu mwingine wa kuendeleza kipawa chako, hawezi. Mjulishe Mungu kwamba Mungu umenipa kipawa, nitakiendeleza. Na leo hii tunaenda kupata mafunuo jinsi ya kuendeleza kipawa. Jina Bwana libarikiwe. Namba moja inasema omba na kufunga ili kuimarisha usikivu wako kwa Roho. Omba na kufunga ili kuimarisha usikivu wako kwa Roho. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa kupuuzia mara kwa mara, umekuwa ni mtu wa kuweza kushindwa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Wewe unaimba, ni mwimbaji. Ukiimba pambio moja labda ukajisikiliza unaimba, hata kwenye ndoto umekuta mtu mwingine unaanza kuimba, unamwambia kesho yake unakutana mwenzio unasema, ah, jana nilikuwa sehemu fulani naimba, nilikuwa naimba. Jina Bwana libarikiwe. Ulikuwa unaimba kwa gani? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Anakwambia Bwana, wewe ni sauti gani ile uweze ukaimba wewe? Ni sauti lenyewe lina mikwaruzo, ni sauti lenyewe linanijaribu jaribu hapa, acha kunipigia kelele. Unafadhaika kwa sababu gani? Umeshindwa. Yule mtu uliyemfikishia taarifa, baada ya kukifanya kipawa kiendelee, anakigaragaza na anakigaragaza kweli kweli, anashika nyundo ya maneno anakiponda ponda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umekutana na mtu mwenye kipawa cha uzungumzaji, bali hujakutana na mtu mwenye kipawa cha ushauri. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kawa na maarifa ya kuzungumza wewe, yaani anazungumza mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maneno 100 anayoongea 99 yoyote amedanganya, neno hili moja ndio kukwambia ukweli. Jina Bwana libarikiwe. Ila sasa cha ajabu Mungu alichokifanya, mnakuwa mmeelewana. Hey, mnaelewana vizuri. Ila yote maneno 99 ni ya uongo, neno moja ni la ukweli, ila Mungu akakupa muelewane hivyo hivyo. Ndio kipawa chake. Jina Bwana libarikiwe. Hey! Mbili, soma neno kwa kina. Soma neno kwa kina. Kipawa kinakuwa kwenye neno zake kabisa. Jina Bwana libarikiwe. Mwili wetu huu ili upate afya nzuri, utaambiwa bwana, nenda kapate katunda fulani, kale katunda ukipata kanajenga mwili, ili mwili ukae sawa. Utaambiwa bwana, kwenda kutumia uji wewe asubuhi utakaa bora, ili mwili ukae sawa. Watakwambia baada ya kutumia vyakula vizuri, nenda kafanyie check up hospitali. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana leo tukija kiroho, Mungu anatuambia hili kipawa kikue, kiendelee. Soma neno la Mungu kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa chako kinakuwa kupitia neno la nani? La Mungu. Kipawa kinakuwa kupitia neno. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Unaweza Yesu. Bwana unaweza. Hakuna wa kufanana nawe.
Mtu hana kasauti kazuri, akija kakakuuliza kidogo, mimi siwezi. Kwa nini huwezi? Nenda mtafute mwenye kipawa cha ushauri, ashauri huduma yako. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi kila wakati nimekuwa nikijisikia kuomba. Nataka nikwambie leo hii nazungumza na wewe hapa kwamba unapokisikiliza kipawa chako kifanyie, yaani kitengenezee mazingira ya kuitenda kazi ya Mungu ili kipate watu watakaokiendeleza, watu wawepo, watu wa kuomba kila siku juu ya madhabahu, wawepo watu wa kuzungumza kila wakati juu ya madhabahu hii, wawepo watu wa kuimba juu ya madhabahu, wawepo watu wa kumtolea Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tatu, fanya kwa bidii na endelea kumtumikia bila uoga. Fanya kwa bidii na endelea kumtumikia bila uoga. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Maisha yetu sisi asa mtu unakutana na makakipawa, unaona una kahuduma kama yaani kahuduma kamejijenga kapo kiroho. Baba. Yaani kila siku wewe unaamka na njaa asubuhi. Yaani kila siku hata chai asubuhi upati. Kwa sababu gani? Unaanza kusema haka kipawa niliko nako kananimanya, yaani kananinyanyasa sana. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia hivi, naomba unielewe. Naposema kwamba kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana huduma njema na ana kipawa kipo ndani yake, shetani hutafuta nafasi ya kukibomoa au kukiondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wenye vipawa hupata washauri ambao ni wazungumzaji. Jina Bwana libarikiwe. Wenye maneno mengi ya kuharibu, sio maneno machache ya kutengeneza. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na mtu ambaye anaifanya ile bidii ya kuzungumza na Mungu ipungue. Bidii ya kuendeleza kipawa inashuka, kwa sababu watu wanaomzunguka ni watu wanaotesa akili yake, ni watu wanaomfanya kusikiliza, kutafakari kila wakati. Haleluya! Jina Bwana libarikiwe. Namaliza na pointi nasema, kaa na watu waliokomaa kiroho. Kaa na watu waliokomaa kiroho. Kitaalamu tunawaita mentorship. Wenye ukomavu kiroho. Mentorship. Jina Bwana libarikiwe. Watu hawa wanakufanya wewe kutokuwa mwoga. Watu hawa wanakufanya wewe kujiamini katika kile ulichokibeba. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye ukomavu kiroho haliwezi likawa linakuja jambo la kuangusha kipawa chako alafu wakakomaa kuona hicho kipawa kinaangamizwa. Usikubali woga au mashaka. Jina Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa kipawa cha kuhudhuria ibada siku zote, hudhuria. Jina Bwana libarikiwe. Mungu amekupa kipawa cha kumuinua Mungu kwa sifa na utukufu, muinulie. Jina Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekupa kipawa cha kufanya ukacheza vyema, ukamwinua Mungu kwa sifa, ukamwinua Mungu kwa kumtolea, ukamwinua Mungu kwa ushuhuda, mshuhudie Bwana matendo makuu anayotenda. Jina Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mkuu na ana nguvu. Jina Bwana libarikiwe. Nakupa dakika moja, namaliza. Ukiwa na kipawa, Mungu amezidi kukisemesha au kukusemesha kwa kipawa kilicho ndani yako. Miaka nenda, hujastuka. Na nimekupa na mbinu hizi bado usistuke, kipawa hicho kitapokoka. Jina Bwana libarikiwe. Kitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu leo hii mmeimba vizuri hapa, kesho mtu akawatasema wale ni watu waimbaji wazuri. Wewe una kipawa cha kwamba mimi na uwezo nikaimba binafsi, Sio wewe ukamwimbia Mungu kwa jinsi Mungu alivyokupa sauti ya kumwimbia Mungu. Kipawa chako kinatafuta watu wa kukiendeleza. Wewe umeshindwa kukiweka kiendelee kubaki ndani. Acha kukiangamiza kipawa chako, kisije kikaondolewa. Jina Bwana libarikiwe. Mungu amekupa neno la hekima, msikilize. Mungu amekupa neno la maarifa, kipawa chako hicho. Mungu amekupa neno la uhodari, kipawa chako hicho. Wewe kila wakati utazungumzia maneno ya uhodari, uhodari, uhodari na ushindi katika vita. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Na sasa tumeelewana. Mungu wetu ni mwema sana. Sasa naomba simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Ah, unaweza Yesu. Bwana Yesu, hakuna wa kufanana na wewe. Maombi ya kuchochea kipawa chako. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, asante kwa kipawa ulichonipa. Leo nakiamsha, leo nakiamsha kwa jina la Yesu. Kila hofu, kila mashaka, kila uvivu navifuta, navifuta kwa jina la Yesu. Kipawa changu kilichofichwa, kipawa changu nakitangaza, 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 kitamtumikia Mungu, kitamtumikia Mungu, kitamtumikia Mungu. Nipe hekima, nipe ujasiri wa kukutumikia, wa kukutumikia kwa utukufu wako. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unisikie, unisikie, maana kipawa changu kimeamshwa leo, maana kipawa changu kimeamshwa leo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unisikie, maana kipawa changu kimeamshwa leo, maana kipawa changu kimeamshwa leo.
Ee Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari kukutumikia kwa kipawa changu, niko tayari kukuinua, kukuinua kwa kipawa changu, kwa kipawa changu nitakutolea, nitakuimbia, nitakusifu.
Ee Bwana Yesu, tayari, niko tayari kutumikia kipawa changu, niko tayari kuinua, kuinua kipawa changu, kipawa changu, nakutolea, nakuimbia.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwa na imani hiyo, maana Mungu anaenda kutenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kipawa chako kisiharibiwe na wanaokusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kipawa chako kisiharibiwe na wenye maneno mengi. Amina.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa kipindi hiki. Nimeweza kukamilisha neno hili la leo. Tumejifunza neno zuri jema lililokuwa likisema jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jinsi ya kukitambua kipawa chako kiroho na kukiendeleza. Naomba uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa kwa kuendeleza kipawa chako, kwa kutambua kipawa chako kuanzia sasa. Amina. Mungu abariki sana sana sana. Amen.